Sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mimi naitwa FelixMwenda. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Muda ni kati ya saa 2 hadi saa 4 usiku. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tulikuwa pale makaburini wakati Mwazani anafanywa dawa juu ya kaburi kwa ajili ya kupona. Ghafla wakati tiba inaendelea, kilisikika kicheko ambacho kila mmoja alipata kukisikia. Kilikuwa ni kicheko cha nani? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Kilikuwa ni kiumbe kisichoeleweka, kilikuwa kimetua juu ya kaburi. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kukiona kiumbe kile zaidi ya mganga peke yake. Wengine waliishia tu kusikia sauti yake ya kicheko. Mganga haraka haraka akakamata kile kichupa na kukifungua kizibo. Akainama na kisha kuokota yale majani aliyokuwa anayatumia awali kwenye kumchapia chapia Mwazani. Haraka haraka akamimina mafuta yale aliyokuwa ndani ya kile kichupa juu ya yale mapaja. Kabla hajafanya lolote, kile kiumbe kikanyanyua mkono wake na kurusha kombora. Lilikuwa ni kombora ambalo lilitoa katika bega la mkono wake ambao alikuwa ameshikilia mapajani. Lilikuwa ni kombora lililotoa katika bega la mkono wake ambao alikuwa ameshikilia majani yale. Mganga aliachia yowe kabla ya kusimama imara. Akanyanyua mkono wake wenye yale majani na kisha kuanza kumichamicha kilipo kiumbe kile. Ni kelele tu ndizo zilizofuatia mara baada ya matone ya mafuta kutokea kwenye yale majani kumrukia kiumbe yule. Pale pale ukatokea mlipuko mkali ulioonwa na watu waliopo pale kabla ya kiumbe kile kutoweka. Wote walibaki wakiwa wanashangaa tu huku hofu zikitembea katika mioyo yao. Adui bado anajaribu kutumia vitu vya kuzuia nisimtibie binti, lakini amechemsha. Mganga alizungumza vile huku akiwa anarusha rusha yale majani yenye mafuta hewani. Alifanya vile kila pande kisha akaacha. Akagandisha macho yake kumtazama Mwazani aliyekuwa akiwa anashangaa tu, na huku alikuwa anahangaika kujizuia matiti yake asiweze kuonekana sambamba na kubana miguu yake ili kuficha nyeti zake, kwa sababu naye alikuwa uchi vile vile. Mwazani, mganga alimuita vile huku akiwa anamulika kwa tochi. Mwazani alinyanyua uso wake akiwa anamtazama mganga. Unajisikiaje? Mwazani mara baada ya kutazama tazama kwa muda akishangaa akaamua kujibu swali hilo ambalo alikuwa ameachiwa na mganga. Naendelea vizuri, japo kichwa kinauma kwa mbali. Mganga aliacha tabasamu kwa akiwa anautazamisha uso wake kwa mamake na Mwazani aliyekuwa akidondoka na machozi ya furaha mara baada ya kumwona mwanaye sasa ameanza kurejea katika hali yake nzuri. Mama, mganga aliita vile. Abe baba yangu, mwanao umeamini ameshapona? Yani ndo hapa nimebaki tu nimedua mganga. Kwa kweli asante sana baba yangu. Unatakiwa kumshukuru Mungu wala sio mimi. Hata hivyo inabidi kesho kukikucha ni mkaange ili mchawi atakayemfuata basi aanguke kabisa asirudi. Sawa baba yangu. Haya, vaeni nguo zenu kwa ajili ya safari ya kurudi Kiringeni. Basi kila mmoja akaifuata nguo yake mara baada ya kauli ile ya mganga. Hata Mwazani naye pia alijiinua pale kwenye kaburi na kisha kuchukua nguo zake na kuziweka katika mwili wake. Asubuhi, Furugu alikuwa ameketi kwenye meza ya chakula akipata kifungua kinywa huku akiwa tayari ameshajiandaa kwa kwenda kazini. Mahali pale pale upande lililopo kabati la kuwekea vyombo, alikuwa amesimama dada wa kazi aliyefunga upande mmoja wa kanga katika mwili wake huku akiwa anafutafuta kabati hilo kwa kitambaa safi. Japo alikuwa katika kazi hiyo, lakini muda wote alikuwa anamtazama tu kwa jicho la pembeni Furugu aliyekuwa akisosomola chai ile. Hata Furugu naye mara baada ya kunyanyua kikombe na kukishusha kinywani mwake mara kadhaa, alianza kuipokea hali ya tofauti. Alikuwa anajihisi mtu mwenye furaha sana, na kila mara alikuwa anampiga jicho dada wa kazi tena kwa kuibia. Tabasamu ndilo vazi ambalo lilikuwa limefunika uso wake kila ambapo alikuwa anamtazama binti huyo. Waliendelea kutazamana kwa kuviziana. Hatimaye baadaye wakakutanisha nyuso zao. Aibu tu ndizo zilizozuka kabla ya kila mmoja kuinamisha uso wake chini. Wakati binti akiwa ameinamisha uso wake chini kwa aibu, Kuna tukio lilipita katika kichwa chake na kujirudia. Salome ameshafukuzwa tayari. Je, ni kweli nimekuaminia wewe ni kiboko? Umeweza kumfanya ile mgeukie. Nilikwambia achana naye. Nishaanza kumtilia mashaka mapema tu. Sasa kuna kitu. Alisita kidogo. Ni kitu gani tena mkubwa wangu wa kazi? Nahitaji uvae nafasi ya Salome kipindi tunasubiri ombi lako la kutaka mume. Mkuu wetu akiwa anashughulikia. Sijaelewa unamaanisha kitu gani? Kuna dawa nataka nikupatie ukategesha kwenye dhakari ya Forogo. Dawa ambayo itamfanya kubali kabisa kujiunga nasi na kurithi mikoba yangu bila ubishi wote ule. Sasa bibi, itawezekana vipi? Kuna jambo ambalo mchawi anaweza akalishindwa? Nitakupa na dawa umtilie kwenye chai asubuhi. Mwenye atajileta tu. Kitakachobaki kwako wewe ni kumsukuma tu kama mlevi. Alimaliza kuwaza tukio hilo ambapo ilikuwa ni kumbukizi ya maongezi yake na Bi Mwantumu usiku mara baada ya vikao vyao vya kichawi. Yalikuwa ni maongezi ambayo yaliisha na Bi Mwantumu kumkabidhi dada wa kazi huyo dawa mbili, ambapo moja asubuhi hiyo alimwekea Forogo kwenye chai na nyingine alikuwa nayo kaibana kwenye matiti yake karibu na maisho ya kanga aliyokuwa ameifunga nganganga. Binti akanyanyua uso wake kutazama kule alipokuwa bosi wake, lakini alishangaa mara baada ya kutomwona Forogo mahali pale. Wakati akiwa anahangaika kumtafuta ndipo alihisi akiwa anaguswa sehemu za nyuma za mwili wake. Aligeuka kwa nguvu huku akiwa anaonyesha mshtuko. Ndipo alikutana na kifua cha Forogo kilicho usawa wa kichwa chake. Akanyanyua uso wake taratibu na kuyapandisha macho yake juu kuweza kumtazama usoni bosi wake yule. Ndipo alikutana na tabasamu la kimahaba ambalo Forogo alikuwa amelijenga usoni mwake. Wanataka kufanya kitu gani baba? Binti akajifanya kuhoji alipoona mkono wa Forogo ukiwa unakamata makalio yake kwa nguvu na kisha kuyafinya-finya. Forogo alibaki tu akiwa anajitabasamulia. Alikuwa anamtazama binti yule mithili ya fundi saa alivyokuwa anatazama saa ambayo alikuwa anaitengeneza. Forogo taratibu akawa anakisogeza kinywa chake karibu na kinywa cha binti yule wa kazi. Binti alibaki ameganda tu mithili ya mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Alikuwa anamtazama tu Forogo huku akiwa anatafakari nguvu ya dawa ile ambayo alikuwa amemwekea kwenye chai yake. Mara mlio mkali wa simu ya Forogo aliyokuwa ameiacha mezani pale alipokuwa akinywa chai ndio ulimshtua Forogo na kuacha kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia. Akaigandua mikono yake kwenye mwili wa binti ule na kuisawazisha suruali yake. Baadaye akaanza kupiga hatua kuelekea mezani pale ambapo zilikuwa zikitokea kelele za simu ile. Alifanikiwa kuifikia, akainyekwa pale mezani na kuitazama. Namba ambayo ilikuwa inampigia ilikuwa ni ngeni. Alipokea na kisha kuisogeza katika sikio la upande wake wa kushoto. Malo, alizungumza vile Forogo huku akiwa anasikilizia tu sauti ya mpigaji. Nini? Saa ngapi? Alizungumza vile Forogo huku akiwa anageuza uso wake wenye mshangao kule ambapo alikuwa amesimama dada wa kazi aliyekuwa anachezea chezea vidole vyake. Chanzo ni nini? Haya. Sawa, nakuja. Alikata simu ile huku akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa mara baada ya kuishusha simu ile kutoka kwenye sikio lake. Alianza kubofya bofya kwa kasi haraka haraka kabla ya kuweka simu ile sikioni tena. Na baada ya muda kidogo akasikika akiwa anazungumza na mtu kisha kuikata simu ile. Akaiweka simu mfukoni, akazipiga hatua kumsogelea binti wa kazi aliyekuwa akimtazama kwa umakini kweli kweli. Alimfikia. Mimi natoka hapa naelekea nyumbani mara moja. Utaangalia watoto hawa sawa? Wanaenda wapi kaka? Nimesema kwamba naenda nyumbani. Kuna taarifa ambazo sio nzuri nimepewa. Taarifa gani? Ndio naenda kuzijua huko huko. Nitakufahamisha kitakachokuwa kimejiri. Hakikisha simu yako inakuwa wazi muda wote, sawa? Binti alitikisa kichwa chake kukubali. Forogo akazipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango huku akiwa anaonekana kutokuwa sawa. Aliufikia mlango na kisha kuufungua kwa nguvu na kisha kuubamiza kabla ya kuondoka. Muda ule ule sebuleni nyumbani kwa Hasani alionekana Hasani akiwa na shemeji zake, baba yake mdogo pamoja na wageni wengine wawili ambao ni wafanyakazi wenzake walioamua kuja kumtembelea wakipata kifungua kinywa cha kiporo cha wali pamoja na chai kutokea kwenye mkeka ambao walikuwa wameutandika sakafuni. Wakati kifungua kinywa kile kikiwa kinaendelea, mara simu yake ilianza kuita. Isike aliichomoa simu ile kutokea mfukoni mwake na kisha kuipeleka karibu na uso wake. Mara baada ya kumtambua mtu aliyekuwa anapiga simu ile, Akajiinua upesi kutoka pale mkekani huku akiwa hajanawisha maji mikono yake. Akazianza hatua kuelekea nje kupitia mlango wa barazani. Alipofika nje usawa wa mbali kidogo na nyumba hiyo, akapokea simu ile. Halo? Bwana Isike. Sauti kutokea kwenye simu ile ikapenya masikioni mwake. Naam babu. Uko wapi sasa hivi? Niko nyumbani kwa bwana shemeji huko. Mke umemwacha na nani? Si uliniambia kwamba nimwache peke yake tu? Hujajibu swali. Mke wako umemwacha na nani? Nimemwacha peke yake babu. Isike alizungumza vile huku akiwa anashangaa kwa nini alikuwa ameulizwa swali kama lile. Una uhakika? Yani nimefuatisha kama ulivyonielekeza wewe babu. Nimekuuliza kwamba una uhakika? Sina uhakika babu. Shemeji yako hakika yuko wapi? Yupi yule mgonjwa? Mgonjwa anajulikana yuko hospitali. Huyo mwingine yuko wapi? Yuko ndani babu. Una uhakika? Ndio, maana ametoka kututengea chai muda si mrefu sana na kisha akaelekea chumbani mwake. Isike alizungumza vile huku akiwa anaangaza macho yake kutazama kwenye nyumba ambayo alikuwa ametoka ndani yake. Shemeji yako yuko humo ndani. Na hivi ninavyozungumza na wewe yuko njiani anaelekea hospitali. Na yuko peke yake. Anafuatwa na mzee aliyesababisha matatizo kwa mke wako bila hata yeye mwenyewe kujua. Isike alichanganyikiwa sana mara baada ya taarifa hizo. Mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda kasi huku baridi wa uoga ukitembea katika mwili wake. Babu, tunafanyaje sasa? Itabidi umzuie asifike hospitalini. Kufika kwake hospitalini kutampatia nafasi mzee huyo ambaye tangu siku ile amekuwa akimsaka mkeo bila mafanikio. Kutampa nafasi ya kutambua mkeo alipo. Kwa hivyo itabidi umzuie kabla hajafika. Na unakumbuka leo ndio siku ambayo natakiwa nifanye jambo usiku. Ndio babu. Isike alijibu vile kwa akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa sana mara baada ya taarifa zile ambazo alikuwa amepewa na babu huyo. Basi wahi haraka sana. Ukifeli tu hiyo ni sawa na kuruhusu mke wako pamoja na familia yake yote kupotea. Maandalizi ambayo unayofanya hapa itakuwa ni kazi bora kabisa. Sawa babu. Isike alizungumza vile huku akiwa anashusha simu ile na kisha kuiweka mfukoni mwake. Alizianza hatua za haraka haraka kuelekea mlango na kisha kuzama ndani bila kuzungumza na mtu yoyote. Alipita sebuleni pale na kisha kuelekea upande wa vyumba. Wote sebuleni pale waligeuza shingo zao kumtazama huku akiwa anaanza kumjadili. Lakini Isike hakujali. Moja kwa moja akauelekea mlango wa chumba cha Zinduna na kusimama mahali pale. Aligusa kitasa cha mlango ule, lakini alikutana na ugumu ikimaanisha kwamba ulikuwa umefungwa. Alizipiga hatua haraka haraka kuelekea uani. Alifika nako kulikuwa hola. Hakukuwa na ishara yoyote ya kuonyesha kwamba Zinduna alikuwa kule. Zaidi tu alikutana na ndala zilizokuwa zimeloa na maji. Hilo lilikuwa limemaanisha kwamba Zinduna alikuwa ametoka bafuni kuoga muda mfupi uliopita. Hapo ndipo akaanza kuamini kwamba Zinduna hakuwepo mle ndani. Je, ni kwa nini Zinduna alikuwa ameamua kuondoka bila kutoa taarifa? Hilo ndilo swali ambalo lilikuwa limebaki kwa Isike kipindi akiwa anahangaika kuvaa viatu vyake tayari kwa kuondoka kumfuata Zinduna. Mara baada ya kuhakikisha ameshavaa viatu vyake, alielekea sebuleni na kutoa taarifa kwamba amepata dharura na alikuwa anahitajika kuondoka. Aliondoka mara baada ya taarifa hiyo. Ni kweli kabisa Zinduna hakuwepo ndani mle. Alikuwa kituoni akiwa anasubiri daladala kwa ajili ya kuelekea hospitali. Uamuzi ule wa kuelekea hospitali ulitokana na wasiwasi uliogubika mwili wake mara baada ya kumwona shemeji yake aliyemtaarifu kwamba asiende hospitali, eti dada yake amesharuhusiwa muda mwingi akiwa pale. Alianza kupata na mashaka na shemeji yake. Imani potofu ikatawala kichwani mwake na kuanza kuhisi pengine shemeji yake huyo alikuwa na mpango wa kumpoteza dada yake. Ndipo aliamua aende hospitali kwa siri ili akahakikisha ni kweli dada yake alikuwa ameruhusiwa. Lakini wakati akiwa amesimama kituoni akiwa anasubiri daladala, hakujua kabisa kama nyuma yake alikuwa amesimama mzee Makuka ambaye naye pia lengo lake lilikuwa ni kufahamu Sikitu alipo mara baada ya kutomuona kwenye rada zake. Alisimama pale hadi pale gari lilipofika na kisha kusimama. Akazama ndani ya gari na kutafuta siti kati ya siti nyingi zilizokuwa tupu bila kukaliwa na abiria. Mzee Makuka naye akazama na kuketi jirani kabisa na pale ambapo Zinduna alikuwa ameketi. Hilo Zinduna hakuwa amelijua kabisa. Safari ilianza.
Muda mchache mara baada ya gari hiyo kuondoka pale kituoni, Isike naye alifanikiwa kufika pale kituoni akiwa amelowana na jasho kwenye shati lake alilokuwa amevaa, huku akiwa na hema kwa kasi kweli kweli. Akatoa uruzi wake kichwani mwake akionyesha ishara ya kuita mara baada ya bodaboda aliyopo ng'ambo ya barabara kumgeuzia uso. Dereva ule wa bodaboda bila kuchelewa alipiga kiki kwenye bodaboda yake na kuidandia tayari kwa kusogea upande ambapo alikuwepo Isike mara baada ya kuwaka. Alimfikia. Nipeleke hospitali ya masista haraka sana, Isike alizungumza vile hata bila ya salamu, na alikuwa anadandia bodaboda hiyo kwa nyuma. Akapanda na kuketi vizuri, kisha safari ilianza. Ongeza mwendo kaka, ongeza mwendo, ongeza ongeza, Isike alikuwa anahimiza vile huku uso wake akiwa anaupindisha kutazama mbele. Furugu naye alikuwa ameshafanikiwa kufika terminal ya rangi tatu na kupata gari. Ilikuwa ni mara baada ya kukata tiketi ya kuelekea nyumbani kwa mama yake alipokuwa amepokea simu iliyokuwa inamhitajika kwamba aende. Muda mchache baadaye gari ilianza safari mara tu baada ya muda wake wa kuondoka kufika. Muda wote Furugu alionekana kuwa na mawazo lukuki. Akili yake haikuwa sawa kabisa. Kuna wakati alikuwa anamfikiria sana mama yake, na kuna wakati mwingine mawazo akarudi kwa dada wa kazi akiwa anatamani agairishe safari na kurejea kwa lengo la kumaliza kile ambacho alikuwa amekatisha. Alikuwa anajilaumu sana kumwacha binti huyo ambaye ghafla ilitokea kumuhusudu. Basi kila alipokuwa anakumbuka tukio la muda mchache uliopita la kumshika binti ule, akawa anajikuta akiwa anatunisha suruali yake kwa mbele. Akajaribu kujificha ficha kusudi abiria wa jirani yake ambaye alikuwa ni mwanamama asije akaigundua hali ile. Safari ilizidi kuendelea tu mbele kwenda kijijini. Mara baada ya mwendo mrefu akikumbana na vumbi ya barabara isiyokuwa imewekewa lami, hatimaye bodaboda alifanikiwa kusimama nje ya jengo la hospitali. Isike alishuka kwenye bodaboda hiyo na kisha kusimama pembeni. Unadai kiasi gani? Aliuliza vile huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye moja kati ya mfuko wake wa nyuma. Alitoka na wallet mfukoni mle. Buku tatu tu mzee. Isike alichomoa pesa hiyo kutoka kwenye wallet yake na kisha kumkabidhi yule dereva. Asante, alishukuru mara baada ya kuipokea na kugeuza bodaboda yake tayari kwa kuondoka. Aliondoka katika eneo hilo. Isike alizipiga hatua kuelekea karibu na lango kuu la kuingilia hospitalini pale. Akatafuta sehemu ya kusimama mara baada ya kukumbuka kwamba walipita gari ambayo alikuwa anahisi Zituna anaweza kuwa ndani yake. Akiwa bado ameganda pale akiwa anamsubiria Zituna awasili ili amzuie asiingie ndani humo kwa namna aliyokuwa akifahamu mwenyewe. Ndipo kuna wazo likamjia kichwani mwake. Akachomoa simu yake katika mfuko wa suruali yake. Aligandisha simu ile karibu na uso wake akiwa anachezea chezea. Mara baada ya sekunde kadhaa akainyanyua simu ile na kuitoa karibu kabisa na sikio lake. Wakati akiwa anafanya tukio hilo, upande mwingine karibu kabisa na hospitali hiyo, Zituna alipokuwa akizipiga hatua za haraka haraka kulifuata lango kuu la kuingilia pale hospitali, mara simu yake aliyokuwa ameiweka ndani ya mfuko wa dela alilokuwa amelivaa ikaanza kumtetemesha, ikimaanisha kwamba ilikuwa inaita. Alisimama na kuingiza mkono wake mfukoni na kuichukua simu ile, lakini kipindi akiwa anautoa uso wake kwenye upande wa lango la kuingilia hospitali huko na kuinamisha kwenye dela lake ambapo simu hiyo ilikuwepo, kuna kitu kama alikiona kwenye macho yake kilichosababisha ainue tena uso wake kukitazama. Aliyatoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kumwona shemeji yake akiwa amesimama kwenye lango la kuingilia hospitali pale, huku simu yake ikiwa sikioni. Akawahi haraka haraka kujificha kusudi asiweze kuona na shemeji yake yule. Simu ilikuwa bado inaendelea kuita tu. Aliitoa mfukoni mwake. Shemeji Isike. Alibaki akiwa anatoa macho yake kugandisha kwenye simu ile huku akiwa analitamka jina hilo ambalo alikuwa amekutana nalo kwenye kioo cha simu ile. Akatoa uso wake kutazama pembeni akiwa anatafakari jina hilo. Sio shemeji Isike huyo kweli? Nimejuaje kama simu ninayo mimi? Au aliambiwa pale nyumbani? Lakini si nilimwacha nyumbani huyo akiwa anakunywa chai pamoja na wenzake. Na pamefikaje sasa? Zituna aliendelea tu kujiwazia huku akiwa anaacha simu ile ikiendelea kuita. Tayari moyoni mwake alikuwa ameshaingiwa na wasiwasi juu ya shemeji yake kuwa pale wakati alikuwa amemwacha nyumbani. Lakini kipindi hicho hicho Zituna akiwa anajiwazisha mawazo hayo, Mzee Makuka naye alikuwa eneo hilo hilo akiwa anamtazama Zituna kwa umakini sana. Zituna wala hakuwa na taarifa kwamba alikuwa yuko na adui wa familia yao mahali pale pale akiwa anamfuatilia. Bado Mzee Makuka akiwa ameganda akiwa anamtazama Zituna. Ndipo simu yake ya mkononi ilianza kuita. Akaitoa kutokea katika mfuko wa shati ambalo alikuwa amevaa. Alipotazama alikutana na jina ambalo lilikuwa limeseviwa Kibena.
Alipokea simu ile. Halo, uko wapi mkuu? Sauti ya mwanamama iliyotoka kwa kasi ikionyesha kuna tatizo ikapenya katika sikio la mzee Makuka. Sema wewe unataka nini? Makuka alizungumza vile kiutemi. Mkuu, kuna msiba huko. Msiba? Msiba wa nani? Je, ulikuwa ni msiba wa nani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Kumbuka kwamba Zinduna anaenda kuangalia dada yake ambaye aliambiwa yuko hospitali. Isika yuko getini kumzuia Zinduna kwa mujibu wa maelezo aliyopewa na mganga wake. Mzee Makuka naye anataka kujua dada yake Zinduna yuko wapi na amepewa taarifa za msiba. Tukutane katika sehemu ya 11.